السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya taqwa Allah azza wa jalla, kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Jalla wa Ala. Wa taqwa Allah wasiyatu Allah lil awwalin wal akhirin, na jambo la taqwa Allah ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa mwanzo na waliokuja baadaye na kadhalika watakaokuja baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, yani alyahuda wan nasara, na nyinyi pia tukakuhusieni ya kwamba mcheni Allah jalla wa ala. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ikiwa mtakufuru mkakengeuka ikawa hamtaki kufuata maamrisho ya Allah na mafunzo ya mitume wenu, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kwa hakika ni vyake Allah vya mbinguni na ardhini, hamtomdhuru chochote Allah wala hamtompunguzia chochote katika ufalme wake, kwa sababu viko katika ufalme yake Allah na miliki yake Allah vya mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia ithbatu uluwi Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi, kuthibitisha kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake. Miongoni mwa aqida za Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kuitikadi kwamba Allah jalla wa ala yuko juu ya viumbe, bali Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Ni katika aqida za Ahlus Sunnati wal Jamaa, na hiyo ni kwa sababu Ahlus Sunnati wal Jamaa yasifuna Allah subhanahu wa ta'ala bima wasafa bihi nafsahu. Ahlus Sunnati wal Jamaa wanamsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambazo amejisifia yeye mwenyewe au zile ambazo amemsifia kwazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawatoki nje ya hapo. Na kadhalika wanapinga sifa ambazo Allah hajajisifia nazo, na kadhalika mtume wake sallallahu alaihi wasallam hakumsifia nazo. Ayuha nasu ibadallah, miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alizojisifia nazo katika kitabu chake na akasifia kwazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifatul ulu, sifa ya kuwa juu Allah jalla wa ala, kuwa juu ya viumbe wake. Na kadhalika Jambo hilo la uluwullah subhanahu wa ta'ala yanqasimu ila qismain, kama walivyosema ahlul ilm, inagawanyika juu ya vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni uluwu ma'nawi, ni kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala kimaana. Hili wameafikiana watu wote, ahlul qibla wote, Waislamu wote wameafikiana juu ya hilo, kuanzia ahlus sunna na ahlul bid'ah wal ahwa, wote wanathibitisha juu ya kuwa juu Allah jalla wa ala kimaana. Lakini nizaa iko katika hali ya pili au kismu cha pili, ni uluwun dhati, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake. Na hilo ndilo ambalo limeleta ugomvi baina ya ahlul bid'ah wal ahwa na ahlus sunnati wal jamaa. Ahlus sunnati wal jamaa wanathibitisha kile alichokithibitisha Allah jalla wa ala kuwa yuko juu ya viumbe kwa dhati yake Allah jalla wa ala kwa ayati mbalimbali, na kadhalik wanalithibitisha hilo kwa dalili kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ijma' limethibitisha hilo, Ahlus Sunna wamethibitisha kwa ijma', na kadhalika kwa maumbile ya mwanadamu na akili iliyosalimika inathibitisha juu ya ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya sifa hii. Lakini chukueni qaida ayuha nasu ibadallah, kwamba sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalali, zinalingana na utukufu wake Allah jalla wa ala. Na kadhalika miongoni mwa sifa za waumini wa kweli aliwasifia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Mwongozo kwa wacha Mungu kitabu hii Qur'an, wacha Mungu ambao wanaamini mambo ya ghaib, wanapoambiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hii na hii na hii, wao wanaamini na kusadikisha hilo, wala hawaleti ta'wili ambazo ni batila, hawaleti tafsiri zao za kiakili kwamba mbona hili halikubali. Na huu ni msingi mkuu ambao Muislamu inatakiwa awe nao, wa illa utakuwa wewe ni katika waliopotea na utazijadili sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, imma utamfananisha na viumbe wake au utapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyoingia katika hilo ahlul batil, almu'attila, aljahmiya, kadhalika al-asha'ira na wengineo, mu'tazila, wote wameingia katika kupinga sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakapinga baadhi ya sifa na wengine wakazipinga sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa aya zinazothibitisha juu ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala ni aya katika suratu Al-Mulk, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay yakhsifa bikumul ard, kudidimizwa nyinyi katika ardhi, fa idha hiya tamur, mara ardhi ni yenye kuwatetemesha, ardhi yenye kuwatetemesha nyinyi. Mahallu shahid, aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha nyinyi na yule ambaye yuko juu, ay ala samaa, ambaye yuko juu ya mbingu saba. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu saba, bali Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh na yuko juu ya kila kiumbe. Na Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha hilo katika ayati mbalimbali, wa huwa al-aliyyul azim, na Allah yuko juu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa juu, Allah jalla wa ala mtukufu. Zote hizi ni ayati za kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake. Na kadhalika katika kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukiambiwa sote, sabbih isma rabbikal a'la, lisabbih jina la Mola wako aliye juu, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi, yuko juu ya viumbe wake. Kadhalika wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya viumbe wake, yuko juu ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayati katika hilo ziko nyingi, lakini kadhalika kuna aya zinazoonesha kwamba kuna vitu vinapanda juu au vitu vinashuka kutoka juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba Allah jalla wa ala yuko juu na vyenyewe vinashuka kwa amri yake.
Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndio tumeteremsha dhikri ambayo ni Qur'an, na kushuka kunatoka juu kuja chini. Hakuna yeyote aliyeelewa kwamba kushuka kunakuwa kutoka chini kwenda juu, bali kushuka kwa kitu kunakuwa kutoka juu kuja chini. Kadhalika ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salih yarfa'uhu, kuthibitisha kwamba Allah yuko juu, kuna vitu vinatoka chini kwenda juu. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake Allah subhanahu wa ta'ala yanapanda maneno mazuri. Wal-'amalu as-salih yarfa'uhu, na amali zilizokuwa nzuri anazinyanyua Allah jalla wa ala juu. Hizo zote ni kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake. Ayuha nasu ibadallah, itikadi hii ni kupitia Qur'an. Nimesoma baadhi ya ayat zinathibitisha juu ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake, na hiyo ndio akida ya sawasawa waliosimama nayo ahlus sunnati wal jamaa. Ama katika sunna zimekuja adilla mbalimbali, miongoni mwa hizo ni maneno unayotamka katika sujud. Unapokuwa umesujudu wewe unasema subhana rabbiyal a'la, kutakasika na makosa na mapungufu ni kwa Mola wangu aliye juu, Allah jalla wa ala. Na kadhalika hadithi ya Muawiya, maifahamu nyinyi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami rahimahullahu ta'ala, alipoelezea kisa cha yeye alipokuja katika swala, kabla hajajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuzungumza katika swala, alipopiga chafi ya mtu akasema yarhamukallah, watu wakawa wanamkemea, lakini wanamkemea kwa ishara ya kwamba wewe umekosea. Akawa na yeye anawakalipia, mna nini nyinyi mnanitazama na kunigeukia na kama vile kunisuta, mna nini nyinyi? Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea masharti ya swala na kwamba haitakiwi mtu kuzungumza mazungumzo binafsi isipokuwa yako haya na haya na haya. Akamuelezea katika hayo, lakini anaelezea huyu Muawiya ibn al-Hakami as-Sulami rahimahullahu ta'ala kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Anaelezea Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami rahimahullahu ta'ala anamshtakia Mtume alayhi salatu wassalam, wa kanat li jariya, na mimi nilikuwa nina mjakazi, tara ghanaman li qibala Uhud wal Jawaniya, aliyekuwa anachunga mbuzi wangu au wanyama wangu, yani mbuzi na kondoo, upande wa Uhud, mlima Uhud na al-Jawaniya. Fattala'tu dhata yawmin, anasema nikachomozea siku moja, fa idha dhibu qad dhahaba bishatin min ghanamiha, ghafla nikaona mbwa mwitu ameondoka na mbuzi katika wanyama wake huyu jaria. Wa ana rajulun min bani adam, akanajipa udhuru kwa sababu yeye ni mwanadamu, anakasirika kama wanavyokasirika wengine. Asema wa ana rajulun min bani adam, na mimi ni mtu katika wanadamu, asafu kama yasafun, na mimi ninakasirika kama watu wanavyokasirika. Lakini sakaktuha sakka, lakini mimi nilimpiga kibao kumpiga. Anamuelezea Mtume alayhi salatu wassalam, fa'azzama dhalika alayya, akalikuza jambo hilo kwangu, kwa nini umempiga mtu huyo? Qultu ya Rasulallah afala u'tiqaha, akasema Muawiya kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah, je, nisimwache huru huyu kwa hili kosa nililofanya? Mimi naona nimwache huru. Qala itini biha, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kumwambia, mlete kwangu huyo mjakazi. Fa ataituhu biha, nikamleta kwake Mtume alayhi salatu wassalam. Qala laha aina Allah, mahallu shahid. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, yuko wapi Allah? Anamwambia jaria, aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi samaa. Yule jaria akaashiria kwa kidole chake akasema, Allah yuko juu, ay ala samaa, Allah yuko juu. Qala man ana? Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, ni nani mimi? Qalat anta rasulullah, akasema wewe ni mjumbe wa Allah. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, akasema muache huru, hakika yeye ni mu'min. Mahallu shahid ayuha nasu ibadallah, ni pale jari alipoulizwa aina Allah, yuko wapi Allah? Faqalat fi samaa, asema Allah yuko juu. Hili linahukumia kwamba hata fitra inaonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Maumbile yaliyosalimika yanajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Kadhalika al-ijma', wamekubaliana wanachuoni wote, na kadhalika Juu ya jambo la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, bali hakuna aliyepinga katika masahaba wala kuleta akili yake kwamba Allah kama yuko juu yuko upande gani, yukoje. Hakuna katika salaf aliyetangulia kuleta fikra hizo, bali wao walijisalimisha kujisalimisha katika maandiko haya, na wao ni a'lamu nnasi bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wao wanajua zaidi kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa wahoji wamhoji Mtume alayhi salatu wasallam, kwani ikoje Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, yukoje? Au sisi tunaona Allah yuko popote? Hawakuwa na itikadi hiyo hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala waliokuja baada yao wanafunzi wao hawakulihoji hilo, wala tabi'un wala atba'u tabi'in, wala hawakulihoji hilo, kwa sababu wao wanajua kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Ama kiakili, akili ya mtu yote aliyesalimika anafahamu kwamba sifa ya kuwa juu ni katika sifa za ukamilifu mutlaqan, moja kwa moja. Sifa ya kuwa juu ni sifa iliyokamilika ya ukamilifu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasifika na sifa hii, kwa sababu yeye anahimidiwa na kila sifa iliyokuwa nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika maumbile yanahukumia juu ya hilo. Wewe leo ukipata na jambo la ghafla, jambo ambalo huliwezi kulizuia jambo hilo, kama alisema ahlul ilm kwamba jambo ambalo huwezi kulizuia, sana sana moyo wako utakimbilia juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba nusra na uokovu juu ya jambo hilo. Moyo wa mtu aliyesalimika unakimbilia juu, bali hata huyo muanid anafikiria moyo wake unamkimbiza juu kwa aliye juu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo maumbile aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala kwayo wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo yote yanaonesha juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'una billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia kusema katika hotuba yetu ya kwanza kwamba miongoni mwa aqida za Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kumthibitishia Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa ambazo amezithibitisha yeye mwenyewe, na kadhalika akamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukanusha sifa ambazo Allah hajajithibitishia, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzithibitisha sifa hizo. Tuendapo juu ya msingi huu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, ambao inatakiwa Waislamu wote washikamane na msingi huu aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kuna watu ambao ahlul bid'ah wal ahwa wao wanapinga msingi huu, na hiyo ni kwa sababu wanadai kwamba ukimthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya sifa utakuwa umemfananisha na viumbe wake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umemgawa, umempa upande. Bali wakasema wao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko popote. Baadhi ya makundi ya bid'a, watu wa bid'a wanasema hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko popote, yuko kila sehemu, na wana baadhi ya nususu ambazo hawakuzielewa wao, na hakuna salaf aliyetafsiri hivyo vile walivyoelewa wao, bali wamekuja na ufahamu wao ambao ni batil, ambao haukubaliwi katika mizani ya kitabu na sunna na ufahamu wa salafu salih. Wakasema miongoni mwa dalili wanazozitumia, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea umaiya, upamoja na viumbe wake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na viumbe wake. Wakazitumia baadhi ya ayat kama aya katika suratul Mujadala, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina kanu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sha'ni ya watu namna alivyokuwa na muraqaba nao, Kwamba wasijisahau katika mazungumzo yao, hata kama ni ya kunongonezana baina yao, kwamba hawawi watu wawili ambao wananongonezana baina yao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni watatu wao, wala hawawi watu watano isipokuwa Allah ni wasita wao, wala adna min dhalika wala akthar, hawawi chini ya idadi hiyo wala zaidi ya hapo, illa huwa ma'ahum, isipokuwa Allah yu pamoja nao, aina ma kanu, popote watakapokuwa. Hii inaonesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana muraqaba kwetu sisi. Lakini ahlul ilm wanaelezea, na hiyo ndio kauli iliyokuwa ya jumhuru ahlul ilm, kwamba maiyya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki, ni ya hakika hasa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nao pale wanapokuwa watu wanazungumza mazungumzo yao, au ayat kama inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yuko pamoja na wenye kumcha yeye na wale wenye kutenda wema, na ayati zinazofanana hizo zinaelezea ma'iyatullah subhanahu wa ta'ala, upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Lakini al-Allama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ukitaka maelezo kwa bast, soma sharh ya Aqidatul Wasitiyya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Aqidatul Wasitiyya sharh yake ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Ikiwa una akili iliyosalimika utafahamu haya ambayo tunayazungumza kwamba ni ya haki, na madhhab ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika hilo ndio haki, wa ghayruhu batil, na yasiyokuwa hayo ni batil. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akiwajibu watu wa batil kwa shubha waliokuja nayo, asema laisa baina al-uluwi wal ma'iyati ta'arudun asla, hakuna baina ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala na upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake kugongana kwa asli, yani ndiyo asli kwamba hakuna kugongana katika hilo. Idh min almumkin ay yakuna shay'u 'aliyan wa huwa ma'ak, kwa sababu ni katika vitu vinavyowezekana kuwa kitu kikawa kiko juu lakini kiko pamoja na wewe. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema wa minhu ma yaquluhu al-arab, na miongoni mwa hayo ni yale wanayosema Waarabu, alqamaru ma'ana wa nahnu nasir, mwezi uko pamoja na sisi na hali ya kuwa sisi tunatembea. Kwamba mwezi uko pamoja na sisi na hali ya kuwa sisi tunatembea. Washamsu ma'ana wa nahnu nasir, na jua li pamoja na sisi na sisi tunatembea. Walqatbu ma'ana wa nahnu nasir, na nyota ziko pamoja na sisi hali ya kuwa sisi tunatembea. Ma'a anna alqamara washamsa walqatba kullaha fi samaa, pamoja na kwamba mwezi na jua na nyota vyote viko juu, ukivitazama vyote viko juu, lakini Waarabu wanasema nasiru ma'a shamsi mathalan, tunatembea pamoja na jua. Fa idha amkana ijtima'u al-uluwi wal ma'iyati fi al-makhluqi, ikiwa inawezekana kukusanyika kwa juu na umaiya kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, fajtima'uhuma fil khaliq min babi aula, kukusanyika kwa vitu hivyo kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala na upamoja na viumbe wake min babi aula, kuwa hilo linawezekana min babi aula. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anaelezea mfano wa wazi Waarabu wanavyotumia Kiarabu chao, wale ambao kwao imeteremka Qur'an na kwa lugha yao imeteremshwa Qur'an. Wao walielewa maandiko haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaposema huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Salafu salih walielewa umaiya unaokusudiwa ni upi. Hawakuanza kuleta tafsilat wala ta'wilat ambazo ni batila, hawakufanya hivyo. Lakini mubtadi'a walipokuja wakaja kuchafua jambo hili na wakalikana jambo hilo la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Na mfano wake anaotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni mfano wa watu wenye kuswali. Anaposema mja katika swala, hadithi haipokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu inda Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba ameigawa swala ya mja baina ya nusu mbili. Mja anaposema katika hadithi imekuja, idha qala al-abd alhamdulillahi rabbil alamin, anaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala husema hamidani abdi, amenihimidi mimi mja wangu. Kadhalika ikaendelea hadithi, na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mja anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala Allah hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al.
Hii ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu, na atapata mja kila alichokiomba. Hasa wewe angalia, wanaoswali kwa wakati mmoja ni watu wangapi? Huyu ameanza swala sasa hivi, huyu anaanza baadaye, lakini wote watasema alhamdulillahi rabbil alamin, na kila mja Allah anamjibu kivyake. Huyu atamwambia hamidani abdi, na huyu atamwambia hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma saal. Na wakati ni mmoja, pengine wakatofautiana alfadhi, huyu akamaliza alhamdulillahi rabbil alamin, huyu anaanza, au wakawa kwa pamoja, na kila mja Allah subhanahu wa ta'ala anamuitikia. Sasa kilichowagharimu hamushabbiha na muattila wanaopinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala au kuzifananisha na viumbe ni kufananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, wakadhani kwamba ni vitu vinafanana. Ni vitu havifanani, kamwe haviwezi kufanana. Ikiwa vitu vya ardhini ambavyo tunavijua sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anavielezea kwamba sisi akili yetu haivikubali kikawaida, lakini Allah amevielezea kwamba ni vitu vipo na vitakuwepo, kama adhabu al-qabr. Mtu mkimzika leo, sitoambiwa kwamba wanamjia malaika na kumuuliza maswali, watamkalisha mtu huyo, watamuuliza maswali na atajibu. Imma atakuwa kaburi lake ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, au litakuwa ni uwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini mtu huyo lau kama mtamaliza dakika 5 baada ya kumzika, mkafukua kaburi lake, mtamkuta amelala na amekufa, mtamtazama yule kafa. Lakini pamoja na hayo, imma anapata adhabu al-qabr au naimul qabr, na yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yanakuwaje. Sasa kwa nini wewe ufananishe sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe? Kwa nini utake kuleta taswira yako kwa viumbe hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyowaumba na yeye ndiye aliyewaelezea sifa zake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-aliyyul azim, na yeye ndiye wa juu, ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Kwa nini ufananishe? Sasa wale walipinga kwa kufananisha hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Lakini pamoja na hayo, ahlul bid'ah wal ahwa wanasimama juu ya msingi wao wa batil na kulitetea hilo, bali baadhi yao wakawakufurisha ahlus sunnati wal jamaa. Ninamalizia hotuba yangu kuzungumzia kadhia ya kijana mmoja wa Pongwe hapa. Sitamtaja kwa jina kijana huyu, lakini habari zimfikie. Huyu kijana kila siku katika durusi zake anazozifanya anawashambulia ahlus sunnati wal jamaa, na kila darsa atakayoifanya lazima apate upenyo wa kuwashambulia ahlus sunnati wal jamaa, jambo ambalo ni hatari kwake yeye, litakuja kumgharimu fi dunya wal akhirah ikiwa hatobadilika katika hilo. Kwa nasaha zangu kwake mtu huyu, katika mambo ambayo anawatuhumu na kuwasema vibaya ahlus sunnati wal jamaa ni kuwaiga mashekhe zake waliomtangulia katika kupinga kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya dunia wakati inapofika thuluthi ya mwisho wa usiku, kama alivyolithibitisha hilo Mtume alayhi salatu wassalam. Yeye katika mazungumzo yake aliyoyasema, nitajaribu kumnukuu baadhi ya mazungumzo yake. Anasema kwamba hadithi hii sisi tuikubali sahihi, lakini tujalie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kwenye mbingu ya dunia, ushukaji wake ni theluthi ya mwisho wa usiku, lakini hapo hapo hapa Tanzania ni usiku, kule wapi sijui ni mchana. Je, huyo Allah anajigawagawaje? Analeta iftiradhi kama hii kwamba tujalie kwamba ni hivyo. Sasa huyo Allah anajigawaje? Inakuwaje Allah subhanahu wa ta'ala anashuka alafu huku ni usiku, huku ni mchana? Ajigawa vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tunamwambia lau kama angefuata aqida ya ahlus sunnati wal jamaa kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kile alichothibitishia kwenye nafsi yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu angesalimika. Lakini amewaiga watu mfano wake ahlul bid'ah, akafananisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kushuka kama kushuka kwa mwanadamu au kiumbe namna anavyoshuka, na jambo haliko hivyo, bali ahlul ilmi zimesheheni akwali zao katika kuelezea kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala na kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio kama kushuka kwa viumbe. Hilo linatakiwa alifahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yanzil, wewe hutakiwi kuhoji kaifa yanzil, Namna gani anashuka. Na ndio maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Dari al-Hijra, alipoulizwa na mtu mubtadi' akamuuliza namna gani Allah alivyo juu, hem tuelezee. Akasemaje al-Imam Malik? Kwanza aliinama, jasho likambubujika kwa sababu ya swali la mtu wa bid'a huyu. Swali aliouliza kuwa ni baya, na hakuna salaf aliouliza swali kama hili. Akasema alistiwa'u ma'lumun, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo linafahamika, watu wanafahamu kwamba ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa wal kayf majhul, na namna gani Allah yuko juu ni jambo halifahamiki kwetu sisi, hatulifahamu. Anayejua kaifia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika asema wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah yuko juu ni wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu jambo hilo ni bid'ah. Kisha akaamrisha watu wamtoe nje kwa sababu ni mubtadi' mtu huyo, anauliza maswali ambayo hakutanguliwa na yeyote. Sasa haya ni maneno ambayo ni kaida katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunasema an-nuzulu ma'lumun, kuteremka wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo linafahamika, shatuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal kayf majhulun, na namna gani Allah anateremka ni jambo sisi tulifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna gani anavyoteremka. Kadhalika wal imanu bihi wajib, na kuamini hilo ni wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu hilo ni bid'ah. Sasa huyu kijana anataka kufananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala sifa za viumbe, na anawaiga mubtadi'a mfano wake. Lakini jambo hili la kuwatukana ahlus sunna na kuwashambulia kila kukicha ni jambo baya kwake, na inatakiwa alifahamu kwamba ameingia katika jambo baya. Bali kibaya zaidi anawatukana wanachuoni. Anaweza akasema tu bila ya haya, asema huyu Uthaymeen huyu alikuwa kadha wa kadha wa kadha, au huyu Albani huyu kadha wa kadha wa kadha. Sisi tunakwambia wewe hata ukusanyike na familia yako yote na watu wako wote waliokuwa nao, hamfikia takima cha ndevu za Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala au Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Leo waje kumzungumza mtu ambaye ameacha ilmu katika umma, tunufaika sisi na nyinyi. Leo waje kumtukana kumbeza mtu kama huyu, na watahadhari watu mfano wake kijana huyu. Lakini maal asafi shadid, kwa nini huyu kijana anatukana tukana sana? Ni kwa sababu wallahi wa billah hana ilmu, hana misingi ya ilmu. Akizungumza jambo moja ili apate raha ya darasa yake lazima washambulie ahlus sunna. Nitakupeni mfano. Mimi namnukuu katika makosa mawili. Kosa la kwanza, na miaka kama mitatu amelikosea. Siku moja alikuwa na tafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Yeye akasema anta almuqaddim, wewe ndiye mwenye kutangulia, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye mwenye kuchelewa. Achelewa wapi sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kuonesha kwamba ni kijana hana misingi ya ilmu, anatafsiri maandiko kwa hawa nafsi, akateleza katika hilo. Anasema anta almuqaddimu, wewe ndiye mwenye kutangulia, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye mwenye kuchelewa. Kosa lingine ambalo alikosea kama wiki mbili zilizopita au moja, katika maneno niliyomsikia akizungumza, anasema alipokuwa akitafsiri kitabu Khulasatu Nuril Yaqin, akifundisha kitabu hicho, kwa sababu yeye ni mzee wa matusi, kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa, akasema lamma ra'at quraish, wakati walipoona makuraishi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sara lahu a'wanun wa ansarun, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa, na mnukuu maneno yake, amekuwa na maswahaba na ansari. Sasa tafsiri gani hiyo? Umeitoa wapi wewe kijana? Hii si tafsiri ya sasa. Sawa sawa ni lamma ra'at quraish, wakati walipoona makuraish, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam sara lahu a'wanun wa ansarun, amekuwa na wasaidizi na watu wa kumnusuru, sio maswahaba na ansar. Sasa yeye kibaya zaidi alipofika hapo akakanyaga, akashika break kwanza, asema sio ansari hawa uchwara, ansari wa humu kadha na kadha, akazungumza maneno ya kejeli, sikumsikiliza tena baada ya hapo. Sasa wewe ushakosea, alafu waendelea kukosea tena kuwatukana hao unaoita ansar. Sawa sawa ni walipoona makuraish kwamba mtume sallam amekuwa na wasaidizi. Al-a'wan ni wasaidizi na ansar wanaokusudiwa hapa ni watetezi, lakini kwa sababu yeye anajisomea vitabu na kuja kusomesha, au akasikiliza audio akasomesha. Sasa sisi tunamnasihi kijana huyu, hapa kuna neema ya markazi hii. Markazi hii iko katika mji wenu, njoo usome, soma dini yako utamakkan, na wallahi utapata izza. Lakini hivyo unavyofanya utadhalilika. Na ndio maana baadhi ya wazee nishai kuwasikia wakisema kwamba huyu kijana hana adabu, hata sisi wenyewe hatumkubali, na hawamkubali kweli.
Kwa sababu hata akizungumza kwenye darasa zake yuko yeye na watoto wake, si wawili si watatu, furugu. Mara nyingi akaongea peke yake, akajiuliza maswali akajijibu. Sasa hii si maslaki ya sawa, utaangamia. Na kuwatukana wanawachuoni ni jambo baya sana. Al-Imam Ibn al-Asakir rahimahullahu ta'ala katika maneno aliyonukuliwa akisema, asema luhumul ulama masmuma, nyama za wanawachuoni ni sumu. Wa adatullah fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, na desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuvunja stara ya wale wenye kuwatia kasoro na kuwatia dosari inafahamika. Allah subhanahu wa ta'ala, usiporejea wewe kijana, atakuja kukupa iqab kwa sababu ya maneno yako na lugha mbaya, kuwatukana wanachuoni ambao wamesimama sawa sawa katika kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasimama katika kutetea manhaji ya ahlus sunnah wal jamaa. Wewe ukawatukana kama vile watukanana na rafiki yako, bali haifai hata kumtukana rafiki yako. Iweje unamtukana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Sheikh Al-Albani, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala? Unatukana vipi wanachuoni kama hao kwa sababu tu hawakukuafiki wewe? Ni jambo baya, inatakiwa uwe na adabu na kadhalika, ukae chini usomeshwe, na sisi tutakusomesha biidhnillah. Kama unatarajia kwamba Sheikh atakuja kukujibu, Sheikh wetu hawezi kumjibu mtu mfano wako, wala wewe hawezi kukujibu. Tutakujibu sisi biidhnillah. Na ninajua kwamba baada ya maneno haya kumfikia atazungumza pengine wiki nzima tukana, kwa sababu dini yake imejengeka juu ya matusi ya kuwatukana ahlus-sunna, ima kwa kuwataja majina au kwa kutaja ishara, na darasa zake ziko hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tunakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuongoze katika njia ya haki, na Allah subhanahu wa ta'ala akupe ilmu yenye manufaa na kuondoshe katika zalla ulioingia. Kwa hakika ni zalla mbaya ya kuwatukana wanawachuoni wa ahlus sunnati wal jamaa na kuwatukana ahlus sunnati wal jamaa. Hajawahi kubaki salama mtu mfano wako anayefanya tabia kama hii. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.